Na basi labda tu nijumuike na spika wa bunge la Seneti na pia aliyekuwa gavana wa kaunti hii ya Bungoma Ken Lusaka aweze kutueleza mbinu ambazo chama cha Jubilee itaweza kutumia kuhakikisha kwamba wafuasi wao wanajitokeza kupiga kura, hasa katika kaunti kama hii, kaunti ambayo ina wafuasi wa muungano wa NASA na pia ina wafuasi wa muungano wa Jubilee. Karibu sana bwana seneta, mipango ipi ama mbinu ipi mtatumia kuhakikisha kwamba wafuasi wenyu watajitokeza kupiga kura?
Basi asante sana. Mimi vile umeambiwa ni Ken Lusaka, spika wa bunge la Senate, ambaye pia nilikuwa gavana wa kaunti hii ya Bungoma. Wakati huu tunatarajia Mheshimiwa Rais kuweza kufika hapa wakati wowote ili kuweza kuomba kura, na la msingi tumeambia watu wetu kwamba kila mtu ana haki ya kuweza kwenda kupiga kura kikatiba, na ingekuwa bora kama wale ambao hawataki kupiga kura wasiingilie wale ambao wanataka kwenda kupiga hiyo kura. Na tuko na wabunge, kumbuka kwamba Bungoma pia ina wabunge kama wabunge watano ambao wana support chama cha Jubilee, na kuna MCS pia, kuna watu wengi ambao walipigia kura Mheshimiwa Uhuru Kenyatta katika mwezi wa 8 alipata kura zaidi ya 127,000. Kwa hivyo tunajua kwamba wale wabunge wako hapa watahakikisha kwamba kila eneo wale watu ambao wanataka kwenda kupiga kura wapelekwe kwenda kupiga kura vile wanataka kupiga kura, na vyombo vya usalama pia, afikiria mikutano inaendelea kupanga mikakati ya kuhakikisha kwamba yule ambaye yeyote anataka kwenda kupiga kura apate nafasi ya kwenda kupiga kura bila kusumbuliwa na mtu yeyote. Kwa hivyo mimi ninajua kwamba eneo hili hasa limekuwa ni eneo la Mlembe. Mlembe manake ni peace. Tumekuwa ni eneo la peace, na ndio nataka niombe kwamba kama mtu yeyote hataki kupiga kura, wewe kaa nyumbani, lakini usiende kuingilia yule ambaye pia anataka kwenda ku exercise democratic right yake ya kuweza kupigia yule mtu ambaye anataka awe rais wake katika Jamhuri ya Kenya.
Kumekuwa na wale ambao wanahofia kwamba huenda uchaguzi ukakosa kufanyika kuhusiana na masuala ambayo tumekuwa tukishuhudia ndani ya tume huru ya uchaguzi ya IEBC. Sijui kulingana na wewe unaona tuko tayari kufanya huo marudio ya uchaguzi?
Nafikiria uliposikiza chairman wa IEBC jana Bwana Chebukati alisema kwamba technically, hiyo ndio term alitumia kwamba technically, na kila wamefanya kila njia kuona kwamba uchaguzi unakuweko. Kwa hivyo mimi nafikiria ni vizuri nchi ijiandae kwamba kwa sababu kama referee amesema ako tayari, referee na linesmen wako tayari kuweza kuanzisha mchezo. Nafikiria ni vizuri mjitayari, kila mtu ajitayarishe kwamba wakipiga firimbi kwamba mpira unaendelea, wawe timu iko tayari kuweza kucheza. So nafikiria vile wenyewe wamesema kwamba wako tayari technically, ni watu kujiandaa na kuona kwamba wako tayari kuweza kupiga hiyo kura hiyo siku ikifika.
Labda swali langu la mwisho kwako, mwaka wa 2013 ama uchaguzi wa mwaka 2013, eneo hili lilikuwa limetajwa kama mojawapo ya ngome ya muungano wa upinzani wakati huo. Ni nini tofauti na mwaka 2017 ikizingatiwa kwamba wewe ndio umekuwa ukiongoza kampeni za Jubilee katika eneo hili?
Kwanza kabisa vile tunasimama hivi, hii barabara unaona hapa nyuma, hii barabara haikuwa na lami. Hii ni mojawapo ya barabara Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, serikali yake ya Jubilee imetengeneza kutoka hapa Chwele inaenda mpaka Lwakhakha, karibu inafika Sirisia. Ile university, Kibabii University, 2013 haikuwa university. Tumepata chata mwaka wa 2014 Mheshimiwa Rais akiwa pale. Kuna barabara ya kutoka Kapsokwony inakuja paka kwenda Kopsiro paka upande ya Chepkube. Kuna barabara ya kutoka Musikoma kwenda paka upande wa Mungati. Hizi ni miradi ambazo serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta imefanyia watu wa eneo hili. Na unajua siasa, vile tumekuwa tukisema siasa ni interest. Ndio tumeeleza watu wetu. Hata wakati nimekuwa gavana hapa, mimi niliamua kwamba mapema sana nataka nifanye kazi na serikali ya Jubilee kwa sababu nilijua yale matunda ambayo tutapata tukiwa upande huo, na ndio haya ambayo najivunia kwa wakati huu. Hii barabara ilikuwa inachukua karibu masaa 3 kwenda kufika pale Sirisia. Sasa ni dakika 15 umefika pale. Wananchi wanafikiria wanataka vitu kama hizo. Ndio unaona watu wa Bungoma wamebadilisha nia na kuona kwamba badala ya kwenda kusikia story bure, wacha wafanye kazi na serikali ambayo itawabadilisha maisha yao kimaendeleo.
Naam, Nick, labda pia nizungumze na mbunge mmoja kutoka kaunti hii ya Bungoma ambaye ni mbunge wa Kimilili Didmus Barasa. Kumbuka kwamba yeye amekuwa miongoni mwa wale wakereketo ambao wanapigia debe chama cha Jubilee katika eneo ama jimbo la magharibi mwa Kenya, ikizingatiwa kwamba kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 eneo hili lilikuwa limetajwa kama ni ngome ya Jubilee, hivi ngome ya NASA kunradhi. Hivi sasa kuna baadhi ya wabunge ambao wamejitokeza kwa chama cha Jubilee.
Sirisia ikiwa ni mojawapo ya eneo bunge hilo pamoja na eneo bunge la Kimilili. Mheshimiwa, kuna wale ambao wamesema kwamba iwapo watajitokeza ama wafuasi wao ama tume ya uchaguzi ya IEBC itajitokeza na kushinikiza kuendelezwa kwa uchaguzi, wataweza kujitokeza na kutatiza shughuli hizo. Sijui kulingana na wewe mtakabili hilo kivipi?
Sisi tulikubaliana na rais ambaye ndio party leader wa chama cha Jubilee kwamba wabunge wao ndio watakuwa chief agents wa mambo ya uchaguzi ya Jubilee katika maeneo bunge yao, na vile mimi nazungumza kama ule chief agent wa Jubilee katika constituency ya Kimilili, na tuna mikakati ambayo tumeweka ile ya kuhakikisha kwamba watu ambao watakuwa wanajitokeza kupiga kura hawatakuwa wanasumbuliwa kwa vyovyote vile.
Mikakati hiyo ni kama gani?
Mikakati ile yangu ni kama kuangalia wafuasi wa ripoti kwangu, kama kuna mtu yeyote ambaye atakuwa anapanga njama ya kuvurugu, ili tuite polisi waende wakamate yeye na kupeleka yeye polisi. Na vile vile hata kabla polisi hawajakuja, sisi pia tuko na walinda usalama wetu. Kwa hivyo mtu mwingine asifikirie kwamba ataleta vijana katika eneo bunge langu kuja kuvuruga amani. Mimi pia tutaangalia vijana wale ambao watakuwa wanatembea mbali na polling center kulingana na sheria vile inavyosema, wakuwe nje ya huko kuhakikisha kwamba wanatembea katika nyumba za watu wakiwaamsha na kuwa escort waende wapige kura na kuwarudisha nyumbani. Tayari nimeweka mikakati ambao watu watakuwa wanatembea katika vikundi vya watu 10 10, 20, 15, watoka waende wapige kura ili tusiwe na visa vyovyote vya uvunjaji wa sheria na kudhulumu amani ile ambayo iliyoko sasa hivi.
Kumekuwa na tetesi kwamba lori kadhaa za maafisa wa usalama wameweza kutumwa katika jimbo hili la magharibi mwa Kenya. Sijui hiyo ni mojawapo ya mbinu kuhakikisha kwamba maafisa wa usalama wanatumwa kwenye eneo hili kuhakikisha kila mtu anapiga kura.
Tume ya polisi na vikosi vya polisi, haja yao kubwa ya kisheria ni kulinda usalama ya Wakenya. Kwa hivyo iwapo kuna zile lori ambazo zimekuja, tunasema hiyo ni sawasawa, lakini sisi wenyewe raia chini ya kikatiba tuna nguvu ya kikatiba, tuna ruhusa ya kikatiba kumkamata yule ambaye atakuwa anapanga njama ya kuvuruga na kumpeleka katika kituo cha polisi, kumpeleka kule kwa polisi. Kwa hivyo vile vikosi vile vile sisi pia tumeviandaa na tumejipanga sawa sawa.
Naam, Nick, labda nirejeshe kwako manake wakati wowote kutoka sasa naarifu kwamba Rais Uhuru Kenyatta akiandamana na naibu wake William Ruto ataweza kuwasili katika eneo hili la Sirisia, na nikurejeshe tu tuweze kujiandaa kabla ya rais kuweza kutua. Nick.